Naam, taban tunaendelea na kitabu hiki Ash-Shama'il al-Muhammadiyya cha Abu Isa al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah. Katika juma lililopita tulikuwa tumeangazia babu majaa fi khatami nubuwa, mlango unazungumzia ubainifu wa alama ya utume. Khatam an-nubuwa bimaana ya alama ya utume wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukasoma katika mlango huu kwa wale ambao walihudhuria darasa hilo hadithi ya kwanza ambayo kwa mujibu wa kitabu ni ya 15, hadithi ya pili, hadithi ya tatu, hadithi ya nne, ya tano na ya sita ambayo ni nambari 20. Hadithi ya sita ambayo ni nambari 20 katika kitabu changu, na kwa wale ambao watakuwa na nuskha kama ya kwangu, watakuwa kama wanachapisho kama la kwangu, ni hadithi ya 20. Hadithi hii tulisoma nusu, kwa hivyo leo biidhnillahi taala tutaimalizia nusu iliyobakia. Tulisimamia pale ambapo tutarudi nyuma kidogo. Fajaa al-ghad bimithlihi fawada'ahu baina yaday rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Salman al-Farisi alikuja siku ya pili na kile chano maida ambayo ndani yake mna rutab, akakiweka mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ma hadha ya Suleiman, ewe Suleiman, nini umeweka mbele yangu? Faqala, akasema Salman al-Farisi, hadiyatun laka, hii ni zawadi yako, hadiyatun laka. Faqala Rasulullah sallam li ashabihi, bwana Mtume sallam akawaambia masahaba zake, absitu, kwa maana kuleni, kunjueni mikono yenu, kuleni. Tukaeleza hapa, nafikiri wale waliohudhuria darasa hiyo, iko tofauti baina ya sadaka na hadia. Na miongoni mwa alama ambazo Salman al-Farisi radhiallahu anhu aliambiwa na makasisi wake kwamba nabii huyo alama yake ni kwamba ye hapokei sadaka bali anapokea zawadi. Kwa hiyo alikuwa anataka kuprove Salman al-Farisi, na kweli akawa Mtume SAW salam hakupokea sadaka ile, lakini alipoleta kwa maana ya zawadi, basi akawa amekubali. Alama nyingine akaambiwa kwamba huyu mtume atakayekuja huko katika hiyo ardhi ya Hijaz, ardhi ambayo ina mitende mingi, atahamia huko, ana alama ya utume katika baina mabega yake mgongoni. Kwa hiyo anasema thumma nadhara ila khatama ala dhahri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha Salman al-Farisi akatazama ule alama ya utume ambayo ilikuwa ala dhahri, iko nyuma ya mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baina katafaihi, baina ya mabega yake mawili. Alipoona vile alama zote zile tayari zimetimia, faamana bihi, Salman al-Farisi akamwamini, kwa maana akaslim, kwa sababu yeye alikuwa ni majusi. Naam, tulisimamia hapa. Kwa tunaanzia hapa leo. Wakana, na alikuwa man Salman al-Farisi lilyahudi, alikuwa kwa Mayahudi. Kivipi? Salman al-Farisi alipofika Madina alifikia katika mikono ya nani? Ya Mayahudi. Na kwa mujibu wa sentence hii inaonekana kwamba alikuwa katika hali ya kumilikiwa. Kwa hiyo Mtume SAW salam fashtarahu Rasulullah sallam, akamnunua. Kumnunua kwa maana mtu kumtoa katika utumwa na kumuingiza sasa katika ungwana baada ya kumnunua. Basi fashtarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnunua Salman al-Farisi bikadha wa kadha dirhaman, yani amemnunua kwa dirham kadha wa kadha. Azikutajwa hapa kima, bimaana kadha wa kadha dirham, alimnunua kwa dirham kadha wa kadha. Na katika hali hii ya kumnunua Salman al-Farisi kulikuwa kuna baadhi ya almakatib ya kusudiwa, kulikuwa kuna mikataba ambayo iliandikwa, na ni jambo mashuhuru katika masala haya ya mikataba, watumwa na wale ambao wenye kuwanunua watumwa na wale mabwana. Ala an yagrisa lahum nakhlan, kwamba Salman al-Farisi awapandie nini? Nakhlan, mitende. An yagrisa lahum, awapandie mitende. Fayamal Salman fihi hatta yut'am, na Salmani fayamal Salman, kwa maana afanye kazi hii Salmani fihi, katika hii kupanda mitende, hatta yut'im, mpaka yaliwe matunda yake. Yut'im bimaana mtende uweze kuzaa na watu wale, yut'im yuliwe matunda ya ule mti. Ni miongoni mwa mikataba hiyo ambayo ilikuwa imeandikwa. Ala an yakhrisa lahum, awapandie nini? Nakhlan, mitende. Fayamal Suleiman, ni kwamba Suleiman afanye kazi hiyo fihi ya kupanda mitende, hata mtende hiyo yut'am yut'im yut'im, iliwe matunda yake, yani izae. Fagharasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakhla, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda mitende, illa isipokuwa nakhlatan wahidatan, mtende mmoja akawa hakuupanda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Gharasaha Umar, mtende huo aliupanda Umar bin Khattab. Kuna baadhi ya riwaya zimekuja kwamba mitende ambayo ilikusudiwa ipande Salman al-Farisi ilikuwa ni 300, kiasi cha idadi hiyo. Fagharasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakhla, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda mitende, illa isipokuwa nakhlatan wahidatan, mtende mmoja. Mtende huo gharasaha Umar, akaupanda Omari. Omar nani? Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Anasema gharasaha Umar, mtende mmoja tu ikawa na Umar bin Khattab ndio yeye akawa ameupanda mtende ule kwa lengo la kwamba ukue na uweze kupata mazao watu walime. Fahamilat an-nakhlu min amiha, mitende ile, neno fahamilat bimaana athmarat, ikazaa. An-nakhl min amiha, kwa mwaka ule ule, min amiha, mwaka ule ule ambao uliopandwa mitende ile, basi ikazaa, kitu ambacho inachokuwa si cha kawaida. Fahamilat an-nakhlu, basi mitende ile ikazaa, yani athmarat, ikatoa matunda. Min amiha, kwa mwaka ule ule. Amiha kwa maana ni mwaka ule ule, haikuwa katika hali ile ada yake mpaka uweze kufika zaidi ya mwaka mmoja na lakini walam tahmil an-nakhla, ikawa mtende mmoja haukutoa matunda, yani haukuzaa tende. Walam tahmil, haukutoa matunda, yani walam tuthmir, haukutoa matunda an-nakhlatu, mtende mmoja katika mitende ile yote iliyopandwa pale na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa inaonekana kuna mtende mmoja mbona umefika mwaka, lakini hii mingine tayari imeshazaa, huu mmoja haukuzaa, haukutoa matunda. Walam tahmil an-nakhla. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mshangao, ma sha'nu hadhihi an-nakhla, mtende huu una nini? Ma sha'nu, una jambo gani? Umefikwa na nini? Yote hii imezaa mitende, lakini huu Haukuzaa mtende huu. Ma sha'nu hadhihi an-nakhla, yani mtende huu una nini, umesibiwa na nini, una jambo gani? Ma sha'nu hadhihi an-nakhla. Faqala Umar radhiallahu anhu akasema, ya Rasulullah, ana mimi gharastuha, ndio niloupanda huu mtende huu. Ana gharastuha, mimi ndio niliupanda huu mtende. Hivyo kumbe Umar, mtende mmoja haukuzaa matunda, ndio huu wewe uliopanda. Ndio akasema ana gharastuha ya Rasulullah, huu mtende ambao haukutoa matunda, haukuzaa tende, mimi ndio niloupanda. Ana gharastuha ya Rasulullah. Fanazaaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaung'oa. Fanazaaha, akaung'oa mtende ule sasa, na akaupanda upya. Fagharasaha, akaupanda upya mtende ule, na alipoupanda upya fahamalat, mtende ule, cha ajabu moja katika miujiza ya Rasulullah, ukazaa minamiha, mwaka ule ule, minamiha, yani mwaka ule ule. Kwa hiyo hapa kwanza huu mtende ilikuwa ushapoteza mwelekeo, mitende mingine yote imeshazaa, yani imepita mwaka, huu mtende haukuzaa. Kwa hiyo Mtume akaung'oa akaupanda. Sasa alipoupanda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba mtende ule ukazaa mwaka ule ule. Wanasema ahlul ilmi katika miujiza mikubwa ya miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni hii, kiasi ambacho kwa maana ya mitende yapandwa halafu mwaka ule ule unazaa, na hasa mtende ambao ulipanda Umar haukuzaa, akaung'oa akaupanda tena Bwana Mtume ukazaa mwaka ule ule. Fakharasaha fahamalat min amiha. Naam, hadithi hii ukiangalia lengo letu ilikuwa ni hapa. Thumma nadhara ila al-khatam ala dhahri Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kisha Salman al-Farisi akauangalia ule alama ya utume wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ilikuwa katika mgongo wake. Nafikiri yote ilikuwa mahalu shahidi ni hapa, kwa sababu tunazungumzia habari ya khatam an-nubuwa. Naam, hadithi inayofuatia hapo mbele ni hadithi ya an Abi Nadrat al-Awaqi qala, anasema sa'altu Aba Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an khatami Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kutoka kwa Abi Nadra al-Awaqi anasema nilimuuliza, sa'altu, nilimuuliza Aba Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an kuhusu khatami Rasulillah, kuhusu ile alama ya utume wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sa'altu, nilimuuliza nani? Nilimuuliza Aba Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an khatami Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, yani khatamun nubuwa. Riwaya imekuja ikaifasiri wenyewe, yani khatamun nubuwa, yani ule alama ya utume. Faqal, akasema Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kana, kulikuwa fi dhahrihi, katika mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana fi dhahrihi, kulikuwa mgongoni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na bad'atu nashizatun, kulikuwa na bad'atu. Neno bad'a kwa wale wenye vitabu, shukeni chini hapo katika Gharib al-Alfadh, anasema neno bad'a limefasiriwa ni qit'atun min al-lahm, ni kijipande cha nyama. Qit'atun min al-lahm ni kijipande kidogo cha nyama. Kwa hivyo kana fi dhahrihi, kulikuwa katika mgongo wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Kulikuwa na nini? Kulikuwa na bad'atun, yani kulikuwa na kijipande cha kijinyama. Kijinyama hicho nashizatun. Nashizatun amefasiriwa hapo, angalia chini katika Gharibu al-Alfadh, ay murtafi'atun anil jismi. Murtafi'atun, yani kile kijipande kimeinuka, murtafi'a, kimeinuka katika mwili, ina maana kimechomoza. Ni kijipande cha nyama alafu kimeinuka, kimechomoza. Nashizatun ay murtafi'atun, murtafi'atun min aljism. Naam, hadithi hii ni hadithi ambayo sahihun, akhrajahu Imam Ahmad. Naam, hadithi ameitoa Imam Ahmadi katika musnad yake na vile vile Imam Al-Baihaqi katika Ad-Dalail. Kwa ni hadithi sahihun. Kwa hiyo hapa tunapata mahalu shahid kwamba utume, yani alama ya utume Mtume SAW salam ilikuweko nyuma mgongo wake, na ilikuwa ni kijinyama ambacho kimetuna kidogo, kimetuna. Kutuna yani kusudia kama mfano jipu vile, pap, murtafi'a nashizatun. Naam. Hadithi inafuatia hapo mbele. Hadithi hii ni hadithi ya Abdullah bin Sarjis. Abdullah bin Sarjis. Tumesema kwamba huu mlolongo wa sanadi hatutousoma. Tutasoma tu katika tabaka ya sahaba. An Abdullah bin Sarjis radhiallahu anhu, kutoka kwa Abdullah bin Sarjis radhiallahu anhu qala, amesema ataitu, nilimwendea nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa fi nasin, naye yuko fi nasin, yani katikati ya watu. Fi nasin, yuko katikati ya watu. Min ashabihi, miongoni mwa masahaba zake, au tusema yuko katikati ya masahaba zake. Anasema ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimwendea bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa fi nasin, yu katikati ya watu. Min ashabihi, katika miongoni mwa masahaba zake. Fadurtu, anasema zaidi, afwan, Abdullah bin Sarjis, fadurtu, nikazunguka, hakadha, kama hivi, yani anaonesha namna gani ile style aliyokuwa aliozungukia. Fadurtu, basi nikazunguka, hakadha, kama hivi mnavyoniona, yani akawa anaonesha ile mfano wake. Min khalfihi, yani nyuma ya Mtume sallallahu alaihi, khalfihi, yani nyuma yake Mtume sallallahu alaihi. Kwa hiyo kama alikuja, kwa hiyo baadaye alipona yuko katikati ya watu masahaba zake, Abdullah bin Sarjis akazunguka kwenda nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa akawa anaonesha namna gani alivyozunguka, ndio maana akasema ya kwamba fadurtu hakadha, nikazunguka kama hivi. Min khalfihi, nikaenda wapi? Khalfihi, yani nyuma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min khalfihi, yani nyuma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa'arifa alladhi uridu, bwana Mtume aliniona na akajua, akatambua. Fa'arifa, akafahamu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi, lile ambalo uridu, lilo nalolikusudia au nalolitaka. Akaliponiona tunazunguka nyuma yake, basi pale pale bwana Mtume alijua kwamba mimi ninakusudia nini. Faarifa, ni kwamba akatambua, akajua Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi uridu, lile ambalo nalolikusudia, nalolitaka. Bas faalqa ridaa an dhahrihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam faalqa, akaondosha au akatupa arridaa. Arridaa inakusudiwa ni nguo ya juu, izari ni nguo ya chini. Kwa hiyo bwana Mtume akaondoa ile nguo ya juu, an dhahrihi, kutoka mgongoni mwake, an dhahrihi, kutoka mgongoni mwake. Ridaa mara nyingi saa nyingine ilikuwa inatafsiriwa ni nguo ambayo inawezekana ikawa wanaita kwa hapa kwetu tunaita kizibao. Kizibao, yani mtu labda amevaa kanzu alafu baadaye akavaa kizibao. Almuhimu ridai, yani nguo ya juu. Kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa alqa ridaa, akaondosha ile nguo yake ya juu ile, akaiondoa an dhahri, kutoka wapi? Mgongoni mwake, kwa maana ilikuwa imemziba, akaiondosha ile nguo, akaiondosha, akaiondoa. Anasema huyu Sarjis, Abdullah bin Sarjis, faraaitu, alipoondosha ile ridaa yake mgongoni mwake, nikaona maudhi'ul khatam, yani maudhi'u, yani ile sehemu au eneo au mahala pa ule mhuri au tuseme ile alama. Faraaitu, nikaona maudhi al-khatami, yani ile mahala pa ule ile alama ya utume ile, nikaiona maudhi, yani ile position ni sehemu gani au location ipi ambayo ndio ipo ile ule muhuri ule. Na ulikuwa wapi? Ala katifaihi, ulikuwa ala katifaihi. Katifaihi hapa yaambiwa ni baina. Tumesoma riwaya za nyuma kwamba alama hii ilikuwa ni iko katikati baina mabega yake mawili. Kwa hiyo hapa yafasiriwa ni kwamba ala katifaihi bimaana bainahuma, yani baina mabega yake mawili, nyuma ya mgongo wake. Faraaitu, nikaona maudhi'a khalkhatim, nikaona ile sehemu mahala ya ile alama ya utume ambayo ilikuwa ala katifaihi, kwa maana baina mabega yake mawili, bainahuma, mithla, mfano wa aljum'a. Aljumu ni mwana jumu, aljumu kwa wale wenye vitabu waangalie chini imefasiriwa, wanasema mithlu jam'i alkaf wa hiya hay'atuhu ba'da jam'i al-asabi'. Ukisoma katika sifatu salatu nabii ya Al-Albani rahimahullah, ameweka baadhi ya riwaya zinaeleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akija juu kwenye rakaa, anakuja juu kwenye rakaa, kwa maana amesujudu rakaa kwanza, akija juu, riwaya nyingi inasema kana ya'jam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ya'jam. Maana ya'jam majim ni kwamba vidole hivi vya mikono kuvifunga ngumi. Hii inaitwa jamu, kwa maana jamul asabi. Kwa hiyo alikuwa akiinukia hivi, alikuwa akisupported na hivi. Kwa hiyo hii ndio tafsiri iliyokuja hapa. Anasema mithlu jum'a, ni kama mfano vile ngumi, vidole ikawa vimekunjwa hivi ngumi, mfano wake. Anasema haulaha, pembezoni mwake, pembezoni mwake hiyo jamu, pembezoni mwake kuna khilanu kaannaha thalili. Kuna khilan, mumana khilan. Khilan imefasiriwa hapo chini, angalia, ni jamu khal, ni jamu khal, wa huwa nuqtatun tudrabu ila sawadi wa tusamma shamma. Ni nukta, ni kijidubasha kidogo ambacho kinakuwa rangi ya nyeusi, yani kinaelekea katika rangi ya nyeusi, na vile vile inaitwa shama. Labda kwa Kiingereza wanaita black spots. Black spots. Si kwa Kiswahili wanasemaje? Almuhim, akawa ameona katika ile muhuri alama ni kama jamu, yani kama kufunga ngumi, Halafu imezungukwa pembezoni mwake na nini? Khilani. Khilani ya kusudiwa ni black spots, ni vidubasha ambavyo vilivyokuwa ni vyeusi, lakini hivi vidubasha vyeusi ya kusudiwa kaannaha thalili. Thalil ni jamu thulul, kama ambavyo angalia chini hapo, wa huwa hadhihi alhabatu allati tadhharu fil jaldi kalhamasatu fama duniha. Naam, hii thalil kwa Kiswahili yani hapa wanasema ni kama vile haba. Haba ni punje, na punje hii inakuwa mara nyingi tadhharu aljald, yani kwenye ngozi huwa inachomoza. Punje hiyo inachomoza na inapigwa mfano kalhamasa. Alhamasa ni wanasema nini hii, njegere au njugu mawe. Kwa ina maana ule yani ile muhuri ulikuwa umeinuka juu kiasi ambacho inaelekea kwamba una weusi, na katika hali ambayo ule ukubwa wake ni kama vile punje ya njegere au punje ya njugu mawe, tuseme kitu kama hivyo. Kwa hivyo hii inatafsiriwa hivyo, lakini neno thulul thalil kwa maana kwa Kiswahili, sio kama Kiswahili hichi kinatumika sehemu zote, wanasema sunzua. Si mshakuona mtu katika mwili wake anaota kitu kinyama hivi kimevimba, ima mgongoni, ima wapi, ima wapi, tunaitwa sunzua au chunjua. Kwa hivyo hii ndio wasema kaannaha thalili, ni kama vile chunjua. Thalil ni kama vile chunjua. Kwa hivyo khilani ni black spots, ni kidubasha cheusi kama vile kaannaha thalil, ni kama vile sunzua. Alivyoelezea nani huyu bwana Sirjis alivyoona katika hali hiyo, anasema faraja'tu, nikarudi, hatta stakbaltuhu, mpaka nikamkabili sasa. Kwa hiyo baada ya kuwa nyuma kule, na mtume alijua nini huyu anakusudia, anakusudia kwenda kuniangalia alama ya utume nilikuwa nayo huko mgongoni. Kwa huyu bwana Abdullah bin Sarjis anasema nilipomaliza zoezi lile, farajatu, nikarudi, hata mpaka astakbaltuhu, nikamface sasa mtume saw salam. Kwa nikatoka nyuma yake nikaja mbele yake, istakbaltuhu, nikamface, nikawa nimemkabili bwana mtume, nimemwelekea mtume sallallahu alaihi wasallam. Farajatu hatta istakbaltuhu, nikarudi kutoka kule mgongoni kwa mtume mpaka nikamwelekea, niko mbele yake nimemface. Fakultu, nikasema ghafara Allahu laka ya Rasulullah. Abdullah bin Sarjis radhiallahu anhu akamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, ghafara Allahu laka ya Rasulullah, yani Allah akughufirie, yani akusamehe makosa yako ya Rasulullah. Faqal, faqultu, nikasema ghafara Allahu laka ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, Allah akughufirie makosa yako. Faqal, akasema bwana mtume kumjibu Abdullah bin Sarjis, akamwambia walaka, walaka, bimaana na wewe pia, na wewe pia Allah akughufurie makosa yako Allah. Faqala, bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia Abdullah bin Sarjis, akamwambia walaka, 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 bimaana na wewe pia Allah akusamehe makosa yako. Faqala alqaum, watu wakasema, yani wale watu ambao walikuwa masahaba zake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam wamemzunguka. Faqala alqaum, wakasema watu, astaghfara laka Rasulullah. Yani mtume sallallahu alaihi wasallam amekuombea maghfira, amekuombea Allah akusamehe.
Astaghfara laka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume salama amekuombea maghfira kwa Allah. Masahaba wale wanashangaa, yani wanaona ni jambo ambalo kwa kweli ni golden chance, golden chance, ikawa mtu aombewa maghfira na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala alqaum astaghfara laka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah amekuombea msamaha. Faqal, akasema Abdullah bin Sarjis, naam, ndiyo, walakum, na nyinyi vile vile, sio mimi tu. Naam, ndiyo, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameniombea msamaha na mimi pale aliposema walaka, lakini walakum, na nyinyi vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuombeeni maghfira kwa Allah. Thumma tala hadhihi alaya, kisha Abdullah bin Sarjis akaisoma aya hii ifuatayo, aya nambari 19 katika surati Muhammad, wastaghfir lidhanbik walilmu'minina walmu'minat. Aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naomba msamaha, omba maghfira kwa madhambi yako, na vile vile waombe msamaha maghfira lilmu'minina walmu'minati, Waislamu wanaume na Waislamu wanawake vile vile waombee msamaha. Kwa hivyo aya hii ikawa imeingia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameniombea mimi msamaha, walakum, na nyinyi, kwa sababu aya imekuja walmu'minina walmu'minat. Hadithi hii ni hadithi ambayo akhrajahu Imam Muslim, hadithi sahihun kama ambavyo inapatikaniwa katika nambari 2346 katika Sahihi Muslim. Naam, mahalu shahidi katika hadithi hii ambayo ndio mwisho ni pale ambapo huyu Abdullah bin Sarjis faraaitu, aliposema faraaitu mawdhu al-khatama ala katfihi mithla al-jum'a, kwamba nikauona ule yani muhuri, yani ile alama ya utume wa Bwana Mtume sallam ambayo ilikuweko baina ya mabega yake mgongoni mwake nyuma huko. Hapa ndiyo mahali shahidi kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na alama ya utume. Naam, mlango huu tumeumaliza.